Nafikiri hata msemaji wetu Ahmed Ally amekuwa akizungumza sana kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wa hawa wenzetu nyuma mwiko wako ambao wanatumika ili kuiangamiza Simba, lakini ubaya ubwela ni kiasi gani ambacho kimekuja kwa spidi, ni dude ambalo limekuja kwa spidi na kuangamiza wote ambao wasio na lengo zuri katika klabu yetu ya Simba. Huyu hapa mzee wa kutema sumu. Oya, mzee wa kutema sumu we, zamu yako sasa. Na mzee wa kutema sumu.
Ye, mzee Mnyama Plus.
Hebu tuambie nini leo unacho kipya kwenye sumu zako?
Kwa nilichonacho leo kwa siku hii ya leo ni kimoja. Ninaelekeza sumu zangu kwa wachambuzi. Na ndio wale wachambuzi ndio mimi bado naendelea kusema ni wachambuzi maandazi.
Mkalaboko, Nasiri, Hans Rafael,
Wote chawa hao. Vyao au chawa. Kwa sababu wasipende kupewa hela waongee kutaka kuaminisha watu. Ipo hivi. Unaposema kwamba wao ni mfano, kwamba wao ndio wanaotetea mpira wa Tanzania, Yanga ndio wanaopigania ili itakuwa mfano. Mfano ni sisi, wale sio mfano. Wale wamekuja kukurupuka sababu wana madeni, kumbe uwaga wanakopa. Sisi hatujai kukopa, sisi ndio mfano. Sisi hatujai kukopa TFF. Sawa. Ona, sisi tulikuwa tunamuona Aziz Ki hapa, kumbe ni wa mkopo. Unaenda kukopeshwa hela huko na tunamuona Max Nzengeli, tunamuona sijui wale, kumbe wote ile ni mikopo. Alafu unakuja kujivunia mikopo. Sisi pale Mpanzu hatudaiwi na TFF. Ndio mfano sisi. Sisi hapa alipo Mkwala hatudaiwi na TFF. Lipeni madeni ya watu, lipeni watu hela zao, na nyinyi waandishi acheni kupotosha watu kusema kwamba eti Yanga ni mfano wanatetea watu. Sisi Simba ndio mfano kwa sababu hatudaiwi, hatujai kupelekwa kasi na mchezaji wa aina yoyote. Mchezaji wa Simba je kula ugali na sukari? Upo hapa. Wala hatuna madeni CAF, TFF wala hatukopi. Sasa unapokuja kutuambia kwamba oh, eti hawa wanakuja ndio wanatakiwa wawe mfano wa kuiga, yaani sisi tuige kwenda kuwakopa TFF. Wewe unadaiwa na TFF, alafu unasema tena wewe unawadai. Lipa dawa la deni ni kulipa. Lipeni madeni ya watu nyie mbwa, mwache. Mmeacha kuongelea masuala ya tuchezi, mmehamisha kwenye masuala kwenye madeni. Lipeni kwanza madeni ya watu, acheni kukopa wewe nyie.
Sawa.